Ukiingia kwa mara ya kwanza nchini China, unaweza usielewe kamwe, kwani unapokuwa kwenye jiji la Beijing, usipokuwa mwangalifu, unaweza kuona kila mtaa unafanana. Kuhusu suala la viwanda ndio usiseme. Katika kipindi cha miaka 40 China imefanya maajabu kwa kukuza uchumi kwa wastani wa asilimia 15 kwa mwaka na hivyo kupunguza umasikini kwa zaidi ya asilimia 10. Kwa upande wa sekta ya afya pia wanafanya vizuri, jambo linalokutanisha watendaji wa sekta ya afya kutoka Tanzania na jukwaa la biashara na uwekezaji China mjini Beijing ili kujadili mipango mbalimbali ya ushirikiano kuhusu afya na vifaa tiba.
Hii ni sehemu ya matunda ya ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliuzungumzia pamoja na ile timu ya wataalamu wa China waliokuja na ile meli.
Zaidi ya kampuni 20 kutoka Uchina zinaonyesha nia ya kushirikiana na Tanzania katika sekta ya afya, na hapa Balozi Kairuki anafafanua zaidi.
Ujumbe huu unatarajiwa kukutana na uongozi wa Wizara ya Afya ya China kuzungumzia kwa ujumla ushirikiano, lakini pia kupata baraka zao katika maeneo yote haya ambayo tutakuwa tumezungumza na hizi taasisi.
Balozi Kairuki pia amesema mkutano huu umelenga zaidi kuyafaa mapokeo yaliyoonyeshwa na makampuni zaidi ya 20 yaliyojitokeza kushirikiana na Tanzania kwenye sekta ya afya. Kila la heri watendaji wetu mtakaoshiriki mkutano huo unaotarajiwa kufanyika Beijing kuanzia Aprili 9 mwaka huu.